Mchungaji utanunua uwe nayo kwa ajili ya matumizi. Kama mnatakiwa kufungua sijui vitu gani sijui nini, mtatakiwa kuwa na hizi katiba. Bwana Yesu asifiwe. Na katiba moja nafikiri imechapwa na itauzwa sijui shilingi ngapi? Shilingi 10,000. Kwa hiyo kila mchungaji lazima ununue katiba uwe nayo pale kwenye parish yako. Bwana Yesu asifiwe. Yaani kula kufanya chochote kile, lakini hakikisha hapa unaondoka na katiba. Na hilo tunamshukuru Mungu kwamba Mungu ametenda na Mungu amefanya, na tunashukuru kwa sababu hata mahesabu yetu yote yamekubaliwa kwenye mfumo. Wakikataa yanarudishwa, lakini tuko up to date. Na taarifa za 2025 zote zimeshakaguliwa, tunatakiwa tukutoa taarifa baadaye nazo kuzipeleka. Kwa hiyo tuko up to date, hatudai jambo lolote na serikali, tumekaa vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Tumekaa vizuri. Nilikuwa nina karatasi ya maana hapa, sijui nimeweka wapi. Jamani, nitoe taarifa ya changizo kwa ajili ya shule. Fedha ambazo tumekusanya taslim, yani zile cash zilizoletwa hapa ni 3,647,600. Fedha ambazo zimerushwa kwenye simu ni 1,101,008. Na ahadi, tuseme keshi ambayo iko kwenye simu na keshi kabisa tulio nayo ni 4,755,600. Ahadi wale walioahidi kwamba Jumatatu lini ni 330,000. Kwa jumla tumepata 5,085,600. Tumshukuru Mungu kwa ajili ya hiyo. Kwa hiyo hapa naamini kwamba by Jumatatu, Jumanne mataa yatakuwa yanawaka. Zinazobaki tutaangalia zinatakiwa gesi, mfumo wa gesi ni kiasi gani, tutaziongezea kwenye hizi ambazo zitabaki ili tuwe na mfumo wa gesi hapo kwenye jiko. Kuni iwe ni dharura. Kuni iwe ni dharura. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunamshukuru sana Mungu kwa ajili ya hayo yote. Lakini pia namshukuru Mungu, labda kabla sijaendelea nimpe nafasi Mchungaji Sayuni. Nimemweka huku mbele ili wachungaji mjue na muone na mtambue kwamba tunapaswa kufanya kazi na wake zetu. Na wake wa wachungaji waingie kwenye vikao vya mchungaji na wazee wa kanisa. Si ndio? Wote waingie kule. Kwa hiyo tusione mama mchungaji ambaye hajulikani wala hapewi nafasi ya kuhubiri wala hivyo hivyo, kama hata hawezi mpe hivyo hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Lakini tufanye kazi na wake zetu, tufanye kazi na waume zetu, kwa wale wanawake ambao ni wachungaji. Hiyo itatusaidia kulijenga kanisa. Kwa hiyo naomba nimpe nafasi awasalimie.
Shalom, shalom. Bwana Yesu asifiwe. Nimetekewa kwa heshima ambayo nimepewa ya kukaa mahali hapa. Kwa wale waliotuona pale tulikuwa tunabishana kwamba ninaona sio nafasi yenyewe kwa wakati huu, lakini yule mama ambaye alikuwepo tangu KLPT imeanza, Mrs. Eunice Mpuya, akaniambia nenda ukakae pale. Kwa hiyo alinisaidia kuniondoa nisije nikawa Vashti. Namshukuru Mungu sana kwa ajili yake na nimekuja hapa. Ninamshukuru Mungu sana kwa ajili ya uongozi wa ofisi kuu. Nimegombana sana na katibu mkuu msaidizi pia akatafuta msaada na mpaka nimefika hapa, kwamba wao wameazimia kwamba wafanye kazi na sisi wake zao.
Tangu tumeanza utumishi huu tumekuwa tukiwa pamoja nao katika maombi na semina mbalimbali ambazo wamekuwa wakiziandaa ili na sisi tupate kufahamu ni kitu gani wanafanya mbele za Mungu. Na hii imetupa deni kubwa sana sisi wake wa viongozi wa ofisi kuu, kwamba tuna deni kubwa la kuweza kupeleka ujumbe huu kwa wake wa wachungaji walioko kwenye maparishi na kwenye matawi. Tuliona wazazi wetu, mama yetu Juliana Tibanenason hakuwa kama sisi, lakini ndiye aliyesababisha KLPT kusimama mpaka hapa tulipofika. Unajua kuna kiungo kinaitwa moyo, hakionekani lakini kinafanya kazi kubwa sana. Tunamwita yeye ni mwanamke shujaa, jasiri, ambaye Mungu alipompa kitu aliamua kukifanyia kazi. Tunatamani wake wa wachungaji wote tuwe hivyo. Hakusimama mbele au kukaa mbele kama mimi nilivyokaa leo, lakini ndiye aliyetuzaa sisi wote. Amefanya kazi kubwa sana. Nisingeweza kukaa hapa mbele kama asingetii sauti ya Mungu na maono ambayo Mungu alimpa kwa habari ya wake wa wachungaji. Tukianzia mwanzo kabisa kwa habari ya wanawake wote katika kanisa letu. Niko mahali hapa kwa ajili tu ya mtu ambaye alitaabika sana. Nina hamu na nina shauku, ninatamani niseme hivi angekuwepo, lakini kwa sababu alifanya kazi kwa moyo, tunajua ya kwamba amevikwa taji kwa kazi kubwa ambayo ameifanya. Wachungaji, niseme ni vema kufanya kazi na mke wako. Sisi tumeona faida kubwa sana ya kufanya kazi na waume zetu katika ofisi kuu. Wana mzigo mzito sana, na nyinyi mna mzigo mzito sana, lakini hakuna mtu anayeweza kukusaidia isipokuwa mke wako. Tumeandaa rasmi ya mwongozo wa wake wa wachungaji. Nimekuja nao kwa sababu sijapata nafasi na ruhusa ya kuweza kuzungumzia hayo. Na tulitamani huo mwongozo tuwe tumeuandaa na hapa muondoke nao, lakini hatujaukamilisha vizuri kwa sababu ofisi kuu hawajauona, ingawaje tumekuja na rasimi tu ili ya kwamba tuweze kuona ni kitu gani ambacho mama yetu Juliana Tibanenason pamoja na wale wanawake wawili ambao ni Mama Gladness Ruth Kiala ambaye amelala katika Bwana na mchungaji Anet Nkanda waliazimia kufanya, na sisi tumeona tuyaweke katika maandishi. Basi niseme niwakaribishe katika mkutano huu wa kihistoria, kongamano la wachungaji wote la kwanza katika kanisa letu zuri la KLPT, na Mungu awabariki sana.
Karibu na hawa jamaa wanatisha. Ukichapia jioni anakuambia pale ulichapia. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu. Jamani, hii ndio katiba yetu ambayo tutaiuza, kila mchungaji awe nayo. Amen. Kwa hiyo haitakuwa na mihuri ya mambo ya ndani, lakini na signature zetu ambayo itatumika kwenye maparishi yetu. Ile yenye muhuri inabaki makao makuu. Amen. Na tutaitunza kweli kweli, yani maana ilitupa shida kuipata. Naomba niendelee kumshukuru Mungu kwa ajili yenu nyinyi nyote waangalizi wa majimbo. Tumeshirikiana vizuri na tumeifanya kazi ya Mungu imeendelea. Kauli mbiu yetu inasema kwa msaada wa Mungu tunatenda mambo makuu na kwa umoja wetu tunashinda. Na kweli tumemuona Mungu akitushindia.
Lakini kipekee napenda kuchukua nafasi kumshukuru mwangalizi wetu mkuu mstaafu ambaye ni mshauri wetu mkuu Dr. Philemon Tibanenason, ambaye ni muasisi wa kanisa letu pamoja na waasisi wengine ambao wapo baadhi yao, kwa kazi kubwa ambayo anaifanya kwa ushauri ambao kweli anatupatia. Na namshukuru Mungu pia kwa ajili ya mshauri mkuu wa WK ambaye amemaliza kusema na kamati nzima ya taifa. Hawa mama mwaka huu wamepata ardhi ya eka 50 na wameshanunua, wamelipia na wameshapata hati ya kimila. Sasa wanatafuta ile hati kamili ile kubwa, lakini hati ya kimila wamepata. Wana maono makubwa kwa ajili ya kazi kubwa ya kazi ya Mungu. Kwa hiyo tunashukuru sana, na pia walitusaidia hawa mama, walitupa karibu milioni 10 na zaidi kwa ajili ya mradi wa maji pale Igosi. Kwa hiyo wamefanya kazi kubwa ambayo inaendelea. Lakini pia napenda kuchukua nafasi hii kuwashukuru watu, ndugu zangu watendakazi pamoja na mimi wa ofisi kuu. Kweli sisi tukisema teamwork ni teamwork. Tukisema tunafanya kazi kama timu, sio theory. Yako mambo ambayo kama si kufanya kwa pamoja tusingeweza. Na kwa sababu tunafanya kazi kwa pamoja, hata katibu mkuu alipopata shida bado katibu mkuu msaidizi aliweza kusimama na akafanya. Bwana Yesu asifiwe. Na katika katiba yetu mpya kila mtu ana majukumu. Mwangalizi mkuu msaidizi au Profesa George Nywage, yeye anasimamia mambo ya elimu, elimu ya kawaida na elimu ya vyuo, ndio jukumu lake. Bwana Yesu asifiwe. Katibu mkuu ni mtendaji wa mambo yote, lakini katibu mkuu msaidizi Dr. Lusekelo yeye anasimamia idara ya TEHAMA. Sasa hivi mambo yanaenda kileo, si ndio? Yeye anasimamia idara ya TEHAMA ambayo inatengeneza mifumo. Tunatengeneza mfumo, tunashirikiana na benki kwamba mzee, ukiwa Chamakweza ukiweka hela yako pale kikumi kitachukuliwa na mimi nitaonyeshwa kwamba Chamakweza wameweka shilingi fulani na tumekata kikumi kiasi fulani. Tunatengeneza mifumo ambayo itakuwa inatuweza tusomane wote, tujuane. Naweza kujua kwamba Jumapili Lindi wamesali watu wangapi kwenye kanisa letu. Bwana Yesu asifiwe. Hayo mambo yanawezekana. Amen. Kwa hiyo anashughulikia mambo ya TEHAMA, lakini pia anashughulikia mambo ya afya, kwamba yeye atashughulikia namna gani tunaweza kupata kujenga zahanati, namna gani tunaweza kujenga hospitali, namna gani kuna mambo mengi anasimamia Dr. Lusekelo. Bwana Yesu asifiwe. Mambo ya habari, mambo ya redio. Kama redio Uzima sasa hivi kwenye simu unaweza kupata redio Uzima ukaisikiliza. Atakuwepo manager, tutamtambulisha kwenu. Na Mungu ametenda mambo makuu. Tulipopewa ile redio ilikuwa na madeni makubwa, lakini Mungu ametusaidia, tumealipa yale madeni, tumemaliza. Tulikuwa tunadaiwa milioni 11 TTCL, milioni 7 TCRA, karibu milioni 18 28, lakini tumelipa yale madeni yote kama mtakavyosikia baadaye kwenye ripoti ya mahesabu. Mungu amefanya kazi kubwa sana. Kwa hiyo yeye ndio anasimamia. Mchungaji Gerard Msanjo, mtunza hazina, anasimamia idara ya mipango na fedha, miradi. Lazima tufike mahali na sisi tuwe na miradi. Sio lazima iwe miradi ya makao makuu, lakini miradi kwenye maparishi. Najua kuna baadhi ya maparishi ambayo tangu awamu iliyopita walikuwa wameshaanza miradi kama Geza Ulole, wana uwekezaji pale, wana supermarket, wana restaurant na wanapata fedha. Lakini pia kuna wengine ambao wanataka kufanya kifuru, wanafanya miradi mbalimbali. Na kwa sababu hiyo tumeita watu wa TRA watakuja kuzungumza na sisi kwa habari ya mambo ya TIN, mambo ya miradi, kama tukifanya kama kanisa, kodi gani tunatakiwa kulipa na kadhalika. Kwa hiyo watu wa TRA Wana siku yao watakuja mahali hapa. Lakini pia tuna watu wa RITA. Watu wa RITA watakuja kwa sababu sheria ya nchi sasa hivi imebadilika. Watu, rasilimali watu sio wa mchungaji wala sio wa askofu. Fedha sio za mchungaji wala sio za askofu. Viti, zamani tunasema mali zinazohamishika tu. Sasa hivi mpaka viti vinatakiwa kuwa na ripoti zao. Na tuliitwa wadhamini, tukafundwa, tukaelekezwa, na kuna wenzetu fulani wa kanisa fulani ambao wadhamini wao walifutwa na serikali, na TAKUKURU inaenda inachunguza hilo kanisa. Na kwa sababu hiyo pia tutakuwa na watu wa TAKUKURU watakuja kuzungumza na sisi wachungaji tujue. Bwana Yesu asifiwe. Tutakuwa na watu wa afya kama Mungu akiwapa neema ya kuja kuzungumzia habari ya tezi dume. Asilimia kubwa ya wachungaji wetu wanakufa sio kwamba ni tezi dume ambayo inaweza ikashughulikiwa tu mapema, mtu akaishi miaka mingi. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu kwamba hayo yote yanafanyika na idara hizo wanasimamia, na miradi na mpango mkakati ambao tunao, na baadaye nafikiri rasimu yake itawasilishwa na mtapata nafasi wengine baadaye hata kuchangia kwenda kule kuangalia na washirika wanasema nini, ili baadaye tuwe na mpango mkakati ambao ni shirikishi. Tunamshukuru Mungu sana kwamba hayo nayo yanafanyika na yanaendelea. CPA Mary Kaisi yeye anasimamia ukaguzi wa ndani ambao kwa kweli anaufanya kwa ufanisi. Lakini tuna binti anaitwa Anna Churi. Anna John Churi au Maimba, ni mtoto wa mchungaji Yohana Maimba. Binti mzuri, anafanya kazi kubwa sana, mwaminifu sana. Bwana Yesu asifiwe. Mwaminifu sana. Na ni mshauri mzuri. Yaani unafurahia kwa sababu unakaa pale ambapo unaamua na kwambia hapa tukiamua hapana. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu kwa ajili ya hayo yote na kwa jinsi ambavyo wanatenda. Lakini tuna kamati ya utendaji ambayo tunaungana nayo ofisi kuu, kwamba taasisi haiamuliwi na mtu mmoja. Taasisi haiamuliwi na mtu mmoja. Ndio sababu tuliulizwa na msajili, mkiwa na migogoro mnafanya nini? Kuna kanuni ziko kule nyuma. Sasa kamati ya utendaji ni watu muhimu sana ambao tunakaa nao, wanatushauri, tunashauriana mpaka tumeamua kwa jambo. Maana yake tumekaa si zaidi ya si mtu mmoja. Ofisi kuu pamoja na kamati tendaji tumekaa, tukachambua, tukashauriana, tukaomba, alafu tunatoa maamuzi. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu sana kwa ajili ya mambo hayo ambayo yanaendelea vizuri. Na pia tuna mwanasheria Mr. Gabo, Mheshimiwa Gabo, msomi sana, kweli ametusaidia sana. Yako maeneo mengine anatuambia hii hapa hapana. Tulikuwa na kesi kule Lindi. Afande Wambura si yupo eh? Afande Wambura yupo? Afande Wambura anafahamu. Kuna mtu akachukua kanisa letu akaandika huduma sijui nani, katunyang'anya kanisa kwa nguvu. Katika kushauriana tukaona hii tusiende mahakamani. Tukamwomba tu afande pale na wenzake waende kumuona mkuu wa wilaya. Na yule mtu akapewa siku 7 arudishe kanisa na kuandika yale maandiko. Akarudisha. Kyerwa, kwa mwangalizi mchunguzi mwenzetu mmoja akaamua kuchukua kanisa na kuhama na kwenda sijui Sabato sijui nini na jengo. Twende mahakamani, watamwambia msiende mahakamani. Tukatumia njia tu ya utawala. Muona mkuu wa wilaya, tukatoa vielelezo vyetu na nini na nini. Yule bwana alipewa siku ngapi? Kapewa wiki moja, rudisha kanisa. Akarudisha, na waliporudisha hawa jamaa wakalivunja lote wakajenga jipya kuondoa kumbukumbu yake. Kasulu. Watu wa Kasulu mpo eh? Nani alichukua kanisa kule Kasulu? Gilbert. Akachukua kanisa, kachora, kafunga makufuli, kaandika jina lake nini na nini. Tukakaa, tukawashauri kwamba mahakamani Wengine wana makao makuu muende mahakamani. Sisi sio staili ya mahakamani. Sisi ni Mungu na maelekezo. Mkuu wa wilaya akampa na yeye siku sijui 7, rudisha kanisa la watu, makufuli na nini. Hajarudisha bwana. Alirudisha. Analeta fujo tena. Haonekani tena. Amejificha, haonekani tena. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini yako maeneo mengine, mtu mmoja akaniambia sijawahi kuwa KLPT. Nikamshangaa. Mimi naoa 85, yeye ameoa 86. Na ile kanisa tunalijenga City Parish, mimi mzee wa kanisa. Na aliyekwenda kulijenga tunamjua, Mwambambe, kwenda kupaua. Sasa tukakaa naye masaa mawili, wewe huko KLPT, hujawahi kuwa KLPT. Sasa nikaona hapa tunataniana, hapa tunaweza kuingia kwenye magomvi yasiyo bure. Ile kesi tukaifuta mahakamani. Naye alikuwa anadai madai ya kesi, tukamlipa, akasema msinilipe. Lakini kusema kweli tukamwambia endelea. Hatutaki magomvi. Watu wa Songea mpo? Mzee Maganga yupo? Mstaafu hajaja? Umekuja nani? Ehe. KLPT imekufa kule? Imekufa? Haijafa? Hayo yote tunamshukuru Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Yako mengi, yako mengi, yako mengi ya kumshukuru Mungu. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu kwa Mheshimiwa Gabo ametushauri kwenye maeneo mbalimbali na tumeweza kufanikiwa. Na kuna makesi kila mahali, kila eneo, lakini Mungu ni mwema. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu kuna ripoti zitakazokuja, baadhi yenu tutazisema tutakapokuwa tunatoa ripoti na kadhalika. Lakini kwa sababu ni kongamano la wachungaji conference, naomba pia ni washukuru hawa ndugu zetu wa Livingstone Boys Seminary. Jamani, mmeiona eh? Hawa vijana, unajua kuacha kazi, kama hujawahi kuacha kazi huwezi kujua. Mimi na mke wangu tuliacha kazi za serikali. Tulichokipata baada ya pale, maisha ya baada ya pale tunajua wenyewe. Na ndio sababu hata mtu akitaka kuacha kazi namkatalia. Hata Dr. Magasila pale ni lecturer Tumaini University. Nimemwambia usiache kazi mzee, wewe endelea kuwa lecturer alafu mtumikie Mungu. Kwa hiyo lakini hawa vijana hawa kwa sababu ya uhitaji tuliokuwa nao tuliwaachisha kazi wakaja hapa na kazi inaendelea. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu Baba yetu wa mbinguni aliyetuwezesha sisi sote kuhudhuria kongamano letu la wachungaji wa KLPT 2026. Hili ni kongamano letu la kwanza la kihistoria kukaa pamoja kwa umoja wachungaji wote wa kanisa letu zuri la KLPT. Naomba wote tusimame tumshangilie Mungu kwa tendo hili kubwa. Tulishashangilia, lakini tusimame tumshangilie Mungu tena kwa tendo hili kubwa ambalo amelifanya. Amen. Asante sana. Naomba tukae. Wapendwa, Mungu huamuru baraka mahali palipo na umoja. Sawa sawa na Zaburi ya 133 mstari wa kwanza mpaka wa 3. Tazama jinsi ilivyo vema na kupendeza ndugu wakae pamoja kwa umoja, ni kama mafuta mazuri kichwani yashukayo ndevuni, ndevu za Haruni, yashukayo mpaka upindo wa vazi lake, kama umande wa Hermoni ushukao milimani pa Sayuni, maana ndiko Bwana alikoamuru baraka, naam uzima hata milele. Amen. Kwa tunamshukuru Mungu pia wapendwa, nimeshasema kwa habari ya baba anavyotushauri, tunavyokuwa pamoja naye na kwa jinsi ambavyo Mungu amemsaidia. Na pia tunamshukuru Mungu kwenu nyote kama nilivyokwisha kusema kwa kuhudhuria kongamano hili ambalo Mungu ametuwezesha kuwa nalo na kuendelea kuyapanga makongamano mengine ambayo yatakuja hapo baadaye. Nashukuru kamati yetu ya tendaji ya KLPT ambao nimesema ni washauri wetu wakubwa, na pia tunawashukuru wote kamati ya maandalizi ya hapa Tanga kwa kazi kubwa wakiongozwa na manager. Kweli tuliona kwamba manager wa shule na wenzake, lakini na mchungaji Ndauka kusimamia ile kamati yetu ya hapa Tanga kwa ajili ya maandalizi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunawashukuru sana kwa jinsi ambavyo wamefanya.
Na kipekee tunamshukuru sana Profesa George Kenan Nywage pamoja na Mchungaji Christina ambao wako pale India kwa uaminifu wao ambao wameuonyesha mbele za Mungu, na kwa sababu hiyo tukafunguliwa milango ya kuwekwa mahali hapa. Tumeenda kwenye jengo la utawala pale. Tumeenda kwenye ile jengo la utawala pale. Mishonari wa kwanza alikuja mwaka 92. Anaitwa Joseph Choi. Namshukuru sana baba yetu Philemon Tibanenason. Kwa sababu wakati ule tulikuwa vijana na mambo yetu, yeye akasema huyu mgeni msaidieni, maana hatujui, maana wengine wanakuwa malaika. Tukampokea Joseph Choi. Ndipo akaenda Mwandege kununua lile eneo la Mwandege ambapo kuna chuo pale wamesoma kina Mchungaji Godfrey, kina Asheri, kina nani tena Matayo, si ndio? Na yule mpendwa mwaka 96 alipata shida kidogo, alipishana kidogo na serikali na ikampa masaa 24 ya kuondoka nchini. Lakini alikuwa ameshapanda mbegu. Joseph Choi alikuwa anakuja Boko, tuna chumba kimoja tu, sisi tunalala sebuleni, yeye analala chumbani kwetu. Asubuhi anatuuliza mmelala wapi? Naambia tumelala. Hatukujua kama tunaelekea wapi. Wakati anaondoka nilikabidhiwa lile eneo la Mwandege ambako Wilson alikuwa tunafanya naye pamoja na David Chacha na wengine. Nafikiri Mchungaji Godfrey anafahamu, maana alikuwa pale. Tulikuwa tukaanza kulima pale, kutunza pale na nini, lakini baadaye kukatokea mambo ambayo siwezi kuyasema hapa, ikabidi niliachie ile eneo. Mzee akaniambia usiachie hilo eneo. Nikamwambia mzee, kuna watu wa Mwandege na waona huku Boko wanamfuatilia. Baadaye akapea huyu anaitwa Jensen Choi, alikuwa ni yule ambaye ana chuo cha YWAM kule Arusha. Akaja kumsikia kukaa nafasi ya Joseph Choi. Na baadaye Jensen akaondoka, ndipo Andrew Park akatoka Kenya akaja Tanzania mwaka 1999 akajenga chuo cha TCBC. Na baadaye akaamua akaja hapa, akapewa ile eneo akajenga hii shule kwa malengo kwamba hii shule ikifanikiwa faida itakuwa inasomesha wachungaji. Lakini baadaye Andrew alituita pamoja na katibu mkuu msaidizi, katibu mkuu mstaafu anakumbuka Mzee Tiba, tukaja Tanga pale tukaongea na Andrew, anatueleza anavyotueleza maono aliyokuwa nayo. Baadaye ndio akatuambia kwamba sasa mtakuwa mnalipa 10% ya gharama ya kuendesha kile chuo cha Tanga. Ndio tukaingia, hiyo yote ilipita kwenye halmashauri, mnakumbuka. Tukaanza 10%, tukaja 20, tukaja 30, tukaja 40, tukaja 50, tukaja 60, tulipofika 100 wale wafadhili wote wakakubali kwamba hili kanisa linaweza. Ndiyo tukakabidhiwa chuo cha TCBC. Bwana Yesu asifiwe. Mkuu wa chuo akiwa Profesa George Kenan Nywage. Lakini baada ya hapo missionary Andrew Park akaona kwamba Mungu anamuita, akarudi Marekani. Maana amekaa 2021 akaamua kurudi Marekani. Na ndipo akamkabidhi Profesa George Nywage shirika la Mission with Christ. Mchungaji Ndauka upo eh? Shangali. Ndipo ile shirika mwenyekiti wake akawa Profesa George Nywage, makamu mwenyekiti akawa ni Mchungaji Shangali, katibu akawa Ndauka, mjumbe akawa mheshimiwa sana Mramba. Bwana Yesu asifiwe. Missionary akarudi. Lakini baadaye Mungu amemuita arudi tena Tanzania, aanzishe shule ya umishonari kufundisha watu ambao wanataka kuwa wamishonari, na itaanza nafikiri mwakani. Kwa hiyo katika kutafakari na kuona namna gani maono waliokuwa nayo yataendelea, ikaonekana ni vizuri shirika la Mission with Christ likabidhiwe KLPT. Na hilo shirika la Mission with Christ ndio linamiliki shule hii pamoja na TCBC. Bwana Yesu asifiwe. Hii naisema mbele ya wachungaji kwa sababu napenda mfahamu, ili tunapoanza mchakato wa kuendeleza mambo haya tuwe pamoja. Tunaposema tuna jambo tunataka kulifanya, tuwe wapi? Pamoja. Na la muhimu sana ambalo mimi naliona ni mahusiano ya baba yetu na hawa wageni yaliyotupa neema na nafasi, kwamba hata walipokuwa wanataka kuondoka waliuliza. Jamani, hata Mfalme Daudi aliuliza, jamani, kwenye mji wa Jonathan hakuna hata aliyebakia nimtendee wema? Hakuonekana tena kiwete. Sasa sisi sio viwete. Mungu ameona kwamba tukabidhiwe mali hizi zote. Na ndio sababu nikasema hivi, yani sioni mantiki ya kwenda kugombana na mtu anayedai kanisa la 7 kwa 7. Yaani kanisa la mita 7 kwa 7, alafu niende naye mahakamani. Alafu na hili jengo hapa kwanza linagharimu shilingi ngapi? Hili tu. Haya majengo yote wapendwa, yangetuchukua miaka mingapi kuyajenga KLPT? Mimi nawaambia mpaka Yesu akirudi tusingefika huko. Kuna wale wanaobeza sawa, watakuwepo, hao waacheni tu wabeze. Lakini kitendo alichotufanyia Mungu ni kitendo kikubwa sana. Hatuna sababu ya kugombana na watu, lakini hatuwezi kuachia mali ya Mungu kirahisi. Kuna maeneo mengine Mungu ametuambia tunyamaze. Wengine wanauliza mbona wale kule hamjawaendea? Kuna wengine Mungu amesema tunyamaze. Hatujui Mungu anataka kufanya nini. Amesema nyamazeni, tumenyamaza. Lakini wana KLPT wote tuna kila sababu ya kumshukuru Mungu, kwa sababu hata ingekuwaje, hakuna dini yoyote bila msaada wawe na chuo kile, majengo yote yale ya TCBC na majengo yote tulio nayo paka na mabasi. Pale kuna V8 imepaki ya mkurugenzi, kuna gari la meneja liko pale, mkuu wa shule kuna gari liko pale. Haya majumba yote unapewa bure bure. Wale waliotangaza kwamba KLPT imekufa, tunyamaze, tuwaone kama imekufa au vipi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa tumewaita wachungaji hapa, kweli tumewaita kwamba tupeane maelekezo, kwa sababu sasa tunataka ku take off, tumesha take off, tunataka kuondoka. Sitasema kitu zaidi, lakini tuna watu zaidi wanaokuja kutuomba kwamba jamani, tumekaa huku nchini Tanzania miaka mingi, tuna mali nyingi, hatuoni wa kuwaachia, tunawaona nyinyi. Sio hapa tu, na wengine tutawaletea labda mwakani huko, mtaona ishara na maajabu ambayo Mungu anayafanya. Uaminifu wa baba yetu na mama yetu Juliana, tunavuna. Wala sio sheki hiyo, wala sio nani. Uaminifu wa hao wazee unatuwezesha kuvuna. Mimi nishangaa karibu, yani juzi nilipata shida kidogo. Yani nakuja kuambia mzee, kuna mashirika mengine hawa ni watu wa Mungu, wameokoka.
Wanampenda Yesu, wana mashule, wana hospitali, wanaona KLPT ndio ya kuachia. Sasa au sielewi hivi inakuwa kweli. Sikilizeni niwaambie watu wa Mungu, nilitekewa. Mimi nilitekewa. Yaani badala ya sisi kutafuta, tunatafutwa. Tunatafutwa. Kule Ilisia kule kwa Mazege. Mazege yuko wapi? Kuna mtu, kuna familia kule Uholanzi wakawa wanataka kusaidia kujenga shule, kusaidia kujenga kanisa. Wakaenda kwa watu wa Compassion, wakaangalia watu wao wote wa Compassion, wakaamua KLPT Ilisia. Ukiona lile kanisa lililojengwa, ukiona yale madarasa yaliyojengwa na ofisi zilizojengwa, Mungu yupo kazini. Hatukuwa na shule, leo tuna shule. Yaani tukiita kule tunaulizwa, hivi mnaisaidiaje jamii? Naweza kusema tuna hiki, tuna hiki, tuna hiki, tuna hiki, tuna kile. Hii yote ni ishara. Na ninachosema ni hivi, tujenge mahusiano mazuri sisi kwa sisi, ili atusaidie pia kujenga mahusiano na watu wengine ambao ni mwili wa Kristo, na tusiwabeze wale ambao wamefunguliwa milango. Baraka, sikiliza, maana unaweza ukatoili wewe mwenyewe ukatoili sawa, ukapata hizo baraka, lakini kuna baraka zilizopitiliza. Hizi hapa ni baraka zilizopitiliza. Bwana asifiwe. Na kwa sababu hiyo ndio sababu tunasema tuitane kwa gharama yoyote ile, ili tupeane yale ambayo Mungu anayafanya kwenye kanisa letu, na watu wote wajue kwamba Mungu anafanya kazi. Wewe ulishaona watoto wanafiwa na baba yao, alafu anakuja anawaambia sisi tunanunua kiwanja tumwenzi baba yetu, mwaka huu upewe milioni 52. Risiti ziko makao makuu, mkataba uko makao makuu. Uliona wapi? Ni kwa sababu kuna ishara ya Mungu kufanya na sisi. Kwa hiyo lazima tuiheshimu, lazima tusimame pamoja nayo. Na tumesema tunafungua milango kuhudumu na watu wengine. Mchungaji Sayuni ni shahidi. Kuna vijana wamekuja. Kuna mhubiri mkubwa sana kule Marekani, ana watu 25,000 kwenye kanisa lake. Haoni mahali pa kwenda. Akigugo, akifanya nini, akiuliza, akiambiwa, anaambia ambao hawezi kukutapeli ni KLPT. Kwa hiyo binti akaona kwamba ambaye hawezi kunitapeli. Huyu jamaa alikuja Mwanza mwaka jana, nasikia akafanya mkutano. Mwezi huu mwangalizi wa Mwanza upo eh? Kuna mtu alikuja Marekani kufanya mkutano huko Mwanza mwezi wa pili. Sijui anaitwa nani yule mtu, Paulo. Paul. Huo mkutano uliuona? Anaitwa Dani. Dani. Mliona mkutano wake? Kuhudhuria eh? Tuage tunahudhuria. Sasa nyinyi mkuhudhuria, lakini jamaa atakuja kwa mikono yetu. Si tumefungua milango? Mungu anatuletea baraka. Yale ambayo hatuwezi, Mungu anatuletea watu. Si amesema nitaamua mashariki itoe. Kwa hiyo wapendwa, haya tunayasema sio kwamba tunataka kuringa. Nataka niwaeleze tuko wapi, tunakwenda wapi. Na Mungu ana agenda na kanisa letu. Na moja ya agenda ya Mungu ni kwamba siku za mwisho atatumia KLPT kuleta uamsho. Huo ni unabii wa miaka ya 70. Miaka ya 70, miaka ya 80. Nitatumia KLPT kanisa hili kuleta uamsho. Hatukujua. Sasa makanisa yetu yanakuwa.
Yanajengwa. Hata ukianza kidogo hivi kama mchicha, inapanuka. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunaendelea na tumeona kwamba tuwe na semina hizi elekezi, na kwa sababu hiyo hii manyu ipo, nimeiondoa, sitaiweka kwenye kitabu cha gharama, tutaiweka kwenye nani ya kawaida ile, mkatoe photocopy kama unapenda. Tumchague mtu mmoja, Afande Wambura. Hatuwezi kukuficha bwana, wewe ni afande alafu umeshasoma una PhD, Dr. Wambura sasa hivi. Mtamuona Dr. Wambura. Wale ambao mtapata notes za walimu wote, unaandikisha majina yenu. Tumeweka kwenye fomu ya kawaida kabisa kwamba unaweza kupiga photocopy kwa kawaida, na tumeweka mtambo pale juu, tumewazima mitambo ya hapa shuleni kwamba chochote tunachokitaka tusiende kule nje, tuchapie hapa hapa. Kwa hiyo mtaandika majina pale. Kwa sababu hiyo nataka niruke ili utakuja kusoma hayo mambo mengine ambayo nimeona kwamba niyaeleze. Kwa habari ya elimu nimeeleza kwamba tunataka kukazania sana habari ya elimu, na wachungaji kusoma sio hiari. Hiyo ni takwa la serikali. Bwana Yesu asifiwe. Kusoma ni jambo la lazima. Huko tunakokwenda hata kufungua account utaulizwa CV yako. Kwa hiyo wachungaji lazima tutamani kusoma. Wale ambao hatujaenda Igosi, hatujaenda Muleba, lazima tufanye mikakati ya kusoma. Na tutakuwa tunaamua sasa kwamba orodha ifuatayo wanakwenda kusoma. Ukiamua huendi, hutufai. Uhiari tunaufuta. Bwana Yesu asifiwe. Uhiari tunafanya nini? Alafu hakuna kusoma vyuo ambavyo hatujakuruhusu. Ukienda kusoma sijui chuo gani hatujakuruhusu, hatutatambua hiyo degree yako. Na mchungaji amepewa doctorate, hata kuandika how are you hawezi. Tunataka tusome kwenye vyuo vyetu. Bwana Yesu asifiwe. Tutaanzisha online, tunazungumza na baadhi ya watu. Ameshazungumza na Profesa Nywagi, alianza kuongea na watu upstairs. Tumefika hatua fulani ili tuwe wanachama. Ni hiyo inashughulikia vyama vya mashule ya Kipentekoste na elimu ya theolojia kwa Wapentekoste. Baada ya pale tunatafuta namna ambayo tutapata vyuo ambavyo tunafanyaje? Tuta associate nao ili degree zao tuzitoe sisi kwa watu kusoma kwenye chuo chetu, degree ambazo sio bei ghali, ambazo tunaweza kuziweza. Lakini pamoja na hayo tuna wataalamu wale wanaosoma wafanyabiashara, pia tunabuni mpango wa online Bible studies, kwamba hata huko kazini unaweza kusoma evening classes. Inafika mahali tutalazimisha wazee wa kanisa waje Bible school wasome, maana hao ndio wanatupa shida. Sasa hivi wake za wachungaji wanasoma bure TCBC. Wake wote wachungaji, tumesema wake wote wachungaji wasome chuo chetu cha Tanga, na ofisi kuu tunawafadhili, ambao tunao 6 sasa hivi pale shuleni. Mmoja wapo ni Elnami Shayo. Mume wake alifariki, alikuwa mwanafunzi yule kule nyuma. Ni kanisa letu ambalo limekuwa parish sasa hivi la Boko. Yule mama anasoma pale Tanga. Na Ana Sibonike ni mmoja wapo wanasoma kule Tanga. Mama Ndaki ni mmoja wapo anasoma kule Tanga. Waseme wengine. Na nani tena? Mama Gideoni, wako 6. Lakini nilipokuwa Muleba juzi nilipata vijana wawili wa form 4 waliomaliza Muleba form 4 na wanawito, na wazazi wao walikuwepo, wakasema na sisi tuna release wale nao tumesema wakasome Tanga, tutawasponsor ili wakimaliza pale tuwaandae kwa walimu wa kanda hiyo huko ya Ziwa. Na hizi shule zote za kikanda lazima kila kanda iandae walimu wake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa habari ya elimu wapendwa, tunakwenda. Wale ambao wameshasoma Igosi, hamjaja Tanga, inawajibu na lazima mje kusoma.
Wale ambao wamesoma Tanga inabidi muingie kwenye degree. Kama hujui Kiingereza, darasa la Kiingereza liko pale, limeanza. Katika wachungaji wa KLPT, namshukuru sana mchungaji Rafael. Huyo hapa. Hebu simama bwana, watu wakuone. Huyu mheshimiwa alimruhusu mke wake aende aje Tanga. Alipomaliza Tanga akamruhusu kwenda Igosi. Amemaliza Igosi, amemruhusu kwenda Tanga tena kusoma Kiingereza ili asome degree. Ye wake zenu mmewashikilia, waachilieni wake zenu watawasaidia. Bwana Yesu asifiwe. Wake zenu watawasaidia, waachilieni wakasome. Na tumesema kanisa litawasomesha, mlipe ada, mlipe nauli, ada tutalipa sisi. Wake za wachungaji. Bwana Yesu asifiwe. Elimu. Kwa elimu ni muhimu sana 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 sana. Habari ya miradi itaelezwa baadaye, habari ya maadili yataelezwa baadaye, habari ya fedha Mama Kaisi atapata nafasi ya kueleza vizuri kabisa habari ya fedha. Tunapenda hata kama ni shilingi 10,000 ijulikane. Amen. Mimi hapa nina ujasiri wa kusema kwa sababu kwanza nimepata hati safi kwenye parishi yangu. Itatusaidia kwa ajili ya kuwa na mahesabu yaliyo safi ili hata tukiitwa serikalini unajua. Kwenye mahesabu hicho kitu hakipo. Bwana Yesu asifiwe. Lazima tuwe waaminifu kwenye fedha. Sijaona mchungaji mwaminifu kwenye fedha kanisa lake likawa linabangaiza. Sijaona. Kwa hiyo kwenye fedha tutapata mafundisho mazuri yataendelea. Na kwa habari ya misingi, ile misingi yetu, misingi 8 ile ambayo ni neno lisilogoshiwa, kanisa linaloomba, kufanya kazi kwa pamoja, uadilifu, weledi, nidhamu, uwazi, uwajibikaji. Hiyo tutaimba. Ni wachungaji wangapi ambao hawajawahi kupata waraka namba 3 wa ofisi kuu unaozungumzia hii misingi, ili tuwatafutie baadaye watoe photocopy wawape? Wangapi hamjapata waraka namba 3? Wote tuna ule waraka ha? Ya misingi, waraka wa misingi wote tunao? Mbona wengine sielewi? Wale ambao hamna simameni tuwaone ili tuwapigie photocopy. Simameni.
Sasa nyinyi ambao hamjapata huo msingi, mtaandikisha kwa mchungaji Ndaki. Simama akuone. Ueleze unatoka jimbo gani na parishi gani. Sawa eh? Tutaangalia makaratasi yako machache sana, upigiwe photocopy muwe nayo. Pamoja na masomo haya ambayo tutawapa, lakini ule waraka muwe nao. Amen. Mimi nitazungumzia kufanya kazi kwa pamoja. Na kwa sababu ya muda, unajua ningetamani nisimalize mimi peke yangu siku ya leo, angalau tupate na mtu mmoja azungumze. Kwa hiyo nitazungumza kiasi ambacho Mchungaji Usekele tunamaliza saa ngapi? Ndio tunafunga vipindi kabisa. Kipindi changu. Ah, sawa basi. Mimi napaswa kumaliza saa 10 kamili, lakini nitakula kidogo kwa sababu tulichelewa kwanza. Tumeenda kutembea. Kwa hiyo baada ya pale ili tupate na kipindi kingine cha mtu mwingine tofauti na mimi. Mimi nitazungumzia kufanya kazi kwa pamoja. Teamwork. Moja ya kazi kubwa ya kiongozi yeyote ni kujenga timu. Matokeo ya kufanya kazi kama timu yanatupa kutusaidia kuimarisha viongozi wengine na kukamilisha malengo ya taasisi au kanisa lako. Bwana Yesu asifiwe. Timu nzuri huwa haitokei kiurahisi. Timu nzuri huwa haitokei kiurahisi. Lazima itayarishwe na kujengwa kwa muda mrefu, iwe ni timu ya michezo au timu ya kazi. Lazima itayarishwe. Imetuchukua miaka mingi sana KLPT. Kwa sababu Pentekoste uliingia zamani. Lakini sisi tunataka kuanzia pale ambapo mzee wetu alikuja Dar es Salaam mwaka 69. Akakuta watu 10 na viti 450. Na kina Mama Mpuya ndio walimpokea. Mimi nikawa namuuliza, kwani ulikuwa msichana au mtoto au ulikuwaje miaka hiyo? Na ndio sababu tukamweka kwenye kamati tendaji kwa sababu anaijua KLPT. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kile kipindi cha umishonari kuanzia pale 69 kurudi huku nyuma, hicho sitakizungumzia sana. Lakini timu zilipoanza kujengwa, mzee alipoanza kujenga timu kuanzia mwaka ule 69, haikuwa jambo jepesi. Kuweka watu pamoja kama timu kutimiza lengo fulani haimaanishi watafanya kazi hiyo kama timu. Kuvaa jezi moja, kukaa pamoja na kufanya maamuzi, hiyo nayo haiwafanyi watu kuwa timu. Mnaweza mkavaa jezi moja kama ni timu ya mpira, wale tunaocheza mipira. Mnaweza mkakaa pamoja kama hivi. Kwa mzee alikuwa na watu waliokaa pamoja nao, akaamua pamoja nao, lakini hawakuwa timu. Watu wa media. Kwa mnaweza kukaa pamoja mkafanya maamuzi, lakini sio timu. Mkitoka pale wengine wanajadili. Hata kuna wengine wanaona laana, yani hatutabarikiwa kupewa hii shule. Wanataka wajenge wao ili wavune baraka zote. Mungu akiona huwezi, anakuinulia watu wanaoweza. Kwa ishu ya kujenga timu ya watu wanao nia mamoja, wanaopanga pamoja na kufanya pamoja, hata kanisani kwenye parish zetu. Mchungaji Sayuni anafahamu. Mshirika mmoja daktari akaniambia, baba, hii hospitali yangu naomba nilipe parish ya Boko iitwe KLPT Honest Dispensary. Nyinyi mtachukua 60%, mimi nitachukua 40%, pamoja na utaalamu wangu na kila kitu ninachokifanya. 60% itaenda kanisani, 40% nitachukua mimi. Nilipingwa kwenye kikao. Argument ni kwamba hospitalini watu wanatoa mimba, kwa hiyo tukiwa na hospitali watu watatoa mimba, tutaleta laana kwenye kanisa. Miaka hiyo ugonjwa wa afya ya akili ulikuwa haujajulikana sana. Kumbe unaweza kuwa na wazee wa kanisa wana tatizo la afya ya akili. Kwa mradi ule ukapingwa kwa nguvu zote. Yule kijana watu akanyosha mikono. Leo hii anajenga ghorofa 7, ana mashine zote duniani isipokuwa hana mashine ya MRI. Lakini zote, na juzi amepata mashine moja, ziko 3 tu Tanzania, ya kupima kansa ya uzazi wa shingo ya matatizo ya kina mama haya. Mimi nikajua tuna timu, tumejaa jezi moja ya KLPT Bethlehem Boko, kumbe mwingine ana red jezi. Anasababisha tunafungwa magoli. Kwa lazima tujifunze kwamba sasa KLPT tunataka kujenga timu moja. Watu wanaonia mamoja, wanaofanya mamoja. Sikilizeni watu wa Mungu. Katika kipindi cha miaka 5, najua nitakuwepo, na katiba inaruhusu kwenda tena miaka 5, hiyo najua. Lakini tunamuomba Mungu kwamba siku tutakapokuwa tumemaliza temu yetu, Mungu awe amefanya mambo ambayo yatasaidia vizazi vyetu na vizazi vyetu na vizazi vyetu na vizazi vyetu. Na ile dharau ambayo tumeambiwa sisi ni traditional church, hatuna chochote, hamna shule, hamna hospitali, vifutike. Bwana Yesu asifiwe. Kwa tunapojenga hii timu ina gharama. Hasa ndugu, kama tumetoa milioni 5 leo tu, leo tu tumetoa milioni 5. Nilikuwa nimeandika nikasema hivi, wakati wa katibu mkuu Job Sembuche alifanya research, tulikuwa na Wakristo 25,000 watu wazima, si ndio? Na vijana walikuwa 14,000 kama kitu kama hicho. Sasa nikasema hivi, kama kweli tuko timu moja Tanzania, tunacheza pamoja, kila mchungaji akisimamia washirika wake kwamba tunataka kila mshirika atoe shilingi 10,000 kwa mwezi. Watasema huko vijijini hakuna hela, lakini vijijini kuna hela kuliko mjini. Kuku wa kienyeji wanatoka vijijini. Huku Dar es Salaam wanauza shilingi ngapi? Juzi nimenunua kajogoo kadogo 25,000, kubwa 30,000. Hivi huko kijijini wakisema mimi sina mchango wote lakini natoa kuku wawili. Kwa hiyo tukasimamia hiyo, kwa mfano, hiyo ni mfano, tukasimamia hiyo kwamba watu 25,000 ambao wamezidi, sasa hivi tuko wengi zaidi, tunafanya utafiti mwingine, lakini hao 25,000 tu, hao tu, kama kila mchungaji akasema mimi ni timu KLPT, washirika wangu, kila mshirika hakikisha kila mwisho wa mwezi una shilingi 10,000. Kwa mwaka tutakuwa na shilingi ngapi? Watu wa mahesabu. 10,000 mara 25,000 mara 12, bilioni 3. Bilioni ngapi? Bilioni 3. Na kituo kimoja cha afya kinajengwa kwa milioni 500. Vituo vya serikali hivi vinajengwa kwa milioni ngapi? 500. Tuna vituo vingapi vya afya? Vituo 6. Lakini kwa sababu ya ubinafsi hatusimamii hayo mambo. Tumesema shilingi 5,000 5,000 tu. Tukarabati chuo cha Igosi, na tulikuwa tumegawanya milioni 146.
Huwezi kuamini. Tumepata milioni 48 kitu kama kile. Watatoa mahesabu baadaye. Milioni 40 na. Kwa hiyo ina maana asilimia robo tatu ya viongozi wa KLPT mmeboycott. Lakini Mungu sio Athumani. Aliinua watu ambao hatuwajui. Hatuwajui. Wakapitia kwa mtu ambaye sio mbinafsi, Mchungaji Lusekelo na Renata. Wakaniletea wale watu kwamba mnafanya nini? Mna kitu gani mnafanya? Tunakarabati Igosi. Wakatupa milioni 43. Na wakati tunataka sisi tulijua tunaezua bati tu, lakini baada ya pale Mchungaji Msigala si upo? Uko wapi? Ule ukuta kule nyuma ulikuwaje? Ulikuwa umeoza, lile jengo lote likaanguka. Brr. Lakini wale watu waaminifu waliotupa milioni 40 na ngapi wa KLPT na hawa wageni ambao hatuwajui, juzi tu ndio tumekajua, kumbe na kabinti kadogo, nikashangaa, alikuwa hata kuolewa hajaolewa, lakini kapitia kwa watu ambao hawana ubinafsi wakatuletea, ndio tukaunganisha hizo fedha tukakarabati lile jengo. Mpaka sasa tumeweka magrili, sio? Tumeshamaliza kulijenga lile jengo, tumeweka magrili, tumeshafanya branding kwa ajili ya gypsum na umeme. Tumeshaweka na nini umeme, kwa sababu tumeshapata umeme wa njia tatu. Tunaendelea. Lakini robo tatu ya wenzetu hawakuchanga. Sitaki kuwahukumu. Napenda kusema hivi, kama ni timu KLPT, cheza pamoja na sisi. Bwana Yesu asifiwe. Tucheze pamoja. Nikasema hivi, Mungu, ili jengo lingeanguka alafu hatuna hela ya kulijenga, ingekuwaje? Si mngenisema sana, umeangusha shule yetu, umebomoa shule alafu huwezi kuijenga. Lakini tunamshukuru Mungu kwamba tumekarabati pale mahala. Nafikiri baadaye kama itawezekana wataweka picha fulani, mtaona tunaendelea vizuri, na tunaamini kwamba tutakamilisha, tuwe na jengo zuri la kulala wachungaji wetu wakienda pale la kisasa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa timu sio kuvaa jezi tu. Tulifanya maamuzi yale, lakini kulikuwa hakuna wengine walikuwa sio wana timu. Wachungaji wote wote mlioko hapa, mkirudi tuliwapa fomu za kujaza. Mmeshajaza eh? Jamani, mmejaza? Kama kuna mshirika hajachangia ujenzi wa Igosi, kasimamie mchungaji. Tuna wenzetu fulani, sitawataja majina hapa, wameenda kule Tanga wakakuta magodoro yamechakaa, na sisi tulikuwa tumepanga tununue nini magodoro, lakini hakuna maji, yanasumbua. Bili ya maji ni kubwa sana, 600,000 kwa mwezi. Tukasema 600,000 kwa mwezi ni hela nyingi. Heri familia moja wanaompenda Mungu, wacha Mungu, wametunulia magodoro yanayotosha watoto wote, wanafunzi wote wakirudi safari hii. Hiyo familia hatukuwaomba, lakini kwa sababu tunacheza pamoja, wanajua jinsi ambavyo tunapigwa, yani tunafungwa magoli, magodoro yameisha, vitanda vimechakaa, lile jengo limechakaa la TCBC. Wakaamua kutusaidia. Sio hivyo tu, na ile nyumba ndogo ya mission ile kuweka madirisha mazuri na mlango mzuri, kwamba hata tukienda pale au mimi au nani, wote tuna mahali pazuri pa kufikia bila kulazimishwa. Hivi je, wote tulioko hapa jamani, ukisema nauza kuku 10 kwa ajili ya KLPT, nauza ng'ombe kwa ajili ya KLPT, au nalima eka 2 kwa ajili ya KLPT, hatutafika? Mzee kule kwenu mchunguzi kule, si ndizi? Eh? Washirika 10 tu akisema mimi naweka shina hili moja kwa ajili ya KLPT, kwa likizaa KLPT, likizaa KLPT, Tucheze pamoja. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie mwenzako tuwe timu moja. Tucheze pamoja. Hapo tutafika. Bwana Yesu asifiwe. Unajua ukicheza peke yako peke yako peke yako peke yako, acha Bwana. Wengine wanasema nampendelea sana mchungaji Rafael. Mimi simpendelei mchungaji Rafael. Sikilizeni niwaambie. Huyu bwana alikuja KLPT akiwa na watu 30. Huyu watu 30. Kanisa lake la kwanza lilikuwa matope. Matope. Lakini alipokuwa mwanamchezaji wa KLPT akawa anacheza KLPT 100%. Leo naweza kusema hivi, kwenye kanisa letu la KLPT, kanisa linalokuwa kwa haraka sana ni Kiluvya. Kiidadi, kifedha, hata kimajengo. Ile jengo la watoto waliojenga ambao ndio kanisa lao wanaloabudia sasa hivi, tukiwa na hafla kubwa tunapeleka kwao. Hata tuna kongamano la waimbaji tumepeleka kwao. Na kesho tuna kongamano tena tarehe 6 la waimbaji, sio? Mwezi wa 4 tunapeleka kwao. Maji hufuata mkondo. Bwana Yesu asifiwe. Na wengine wako huko na wajua. Huyo nimemtaja kwa sababu Yesu tunafahamiana. Wengine nikiwataja mtanichukia. Lakini kwa sababu hawa wamekuwa waaminifu, tumecheza pamoja. Yaani tunacheza timu moja, tumevaa jezi moja na hakuna hila wala unafiki ndani yao. Mungu amewabariki, na kwa sababu Mungu anawabariki anatubariki na sisi. Na tunataka namna hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Wachungaji wote tuvae jezi moja. Asema ubinafsi naondoa kuanzia leo. Kuanzia leo nakataa ubinafsi. Ubinafsi unaua. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Zile fedha sio za kwako mchungaji. Mimi kila Jumatatu wakienda benki niwaambia item namba 1 pale juu ni kikumi. Na niwaambia sitaki mchanganye kikumi hicho na fedha zetu. Kwa hiyo ziingizeni tu kwenye akaunti, lakini pale juu malipo ya kwanza kabla ya malipo yoyote yale kikumi. Hatujawa kanisa kubwa sana, lakini tuna nguvu sana pia. Kwa sababu mmezalisha kina Odo, mmezalisha kina Mama Shao kule na wengine. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo wengine ambao mlikuwa na jezi imeandikwa KLPT namba 6 alafu wewe huchezi, unamwachia adui atufunge, kuanzia leo ukatae. Bwana asifiwe. Kuanzia leo ufanye nini? Hivyo hivyo kidogo, hata kama ni shilingi 5,000 uwe mwaminifu kwenye hiyo 5,000. Kwenye hiyo 10,000 uwe mwaminifu, toa kikumi kinachotakiwa kwenye makao makuu, kwenye jimbo toa. Ule mpango wa kutoa kikumi cha mwezi wa 11, 12, mwezi wa 4 au mwezi wa 3, hiyo hapana. Ile ya kuniletea shilingi 150,000 au shilingi 100,000 alafu unagawa shilingi kila 10,000 10,000. He, Mungu anawapa shilingi 100,000 kila mwezi. Tuvae jezi, tucheze pamoja, tuimbe pamoja, tuseme pamoja. Bwana Yesu asifiwe. Mara nyingi jamani, hapa sitaki kusema kwamba na nimekuja niwaite ni wanange, lakini sinawafundisha na mimi sinaona. Bwana Yesu asifiwe. Mimi naona hata kanisani kwangu, mchungaji Magasila ametoka, lakini mchungaji Sayuni kanisani kwangu nimesema hivi, kama kuna kweli tunashindana, lakini ukija Boko namba 1 ni ya kwangu. Na sisi tumeamua kwamba 30% ya mapato yetu tunampa Mungu. Sio 10%. 10% kuna wachungaji hapa hamtoi. Sisi tumeamua kwamba 30% tunampa Mungu. Tutafika 40 na tumeazimia kwamba tukifika na miaka 90, 90% yote tunampa Mungu, tuishi na 10%. Nimeona na wengine hapa nafikiri watakuwa mashahidi kwamba tukiwa waaminifu kwenye fedha, tukiwa waaminifu, Mungu anabariki na watu wetu. Nimeona wale watoto wasiokuwa na kitu. Nilikuwa naangalia nikaona familia moja watoto fulani hivi, yani ndio wameanza anza tu. Wakati watu wanahamishwa kwenda Dodoma, tulikuwa na masamaki makubwa. Wameondoka, tutafanya nini? Maeda umetuchukulia masamaki Maeda. Lakini wakawa baraka kwa Maeda. Sasa Mungu alichokifanya, kwa sababu kama kuna uaminifu, roho ya uaminifu, Mungu anainua watu. Mimi Mungu aliniinulia vijana ambao hata mikopo wanatolea kikumi. Nikamwambia, je, mikopo haitolewi kikumi? Unatoa faida? Asema sisi tunasema hapana. Tumekopa milioni 40. Tunaleta kikumi cha milioni 40 cha mkopo. Na Mungu anarudisha mikopo yao, na Mungu anafanya kazi zao na kadhalika. Kwa hiyo sikilizeni watu wa Mungu. Mara nyingi viongozi wenye ubinafsi wanataka kuendesha mambo yao wenyewe, hawawezi kukubali wazo la kujenga timu, maana wanaona akiwa peke yake anaweza kufaulu zaidi. Kwa hiyo kama una ubinafsi unaona timu haifai. Lakini jamani, timu inafaa. Si mnaona timu yetu ya leo? Hizo taa Jumatatu au Jumanne zitakuwa zinawaka tukiwa tunaona. Na huo mtaa tutautembelea usiku. Kwa sababu tumefanya kama timu. Bwana Yesu asifiwe. Tukifanya kazi kama timu, kiburi cha vyeo kinaondoka, umaarufu unaondoka, ufahari unaondoka. Kufanya kama timu. Mtu mmoja anaitwa Andrew. Anaitwa Andrew. Anasema hivi, yeye alikuwa Mmarekani Mscottish. Alikuwa mfanyabiashara ambaye alikuwa amefanikiwa sana kusaidia watu wafanikiwe. Yaani kazi yake alikuwa anasaidia watu wafanikiwe. Alikuwa anaitwa, hilo jina ni gumu kidogo, philanthropist. A person who seek to promote the welfare of others, especially by the generous donation of money to good causes. Yaani mtu ambaye yeye anakaa anataka afanikiwe na wengine wafanikiwe. Huyo mtu akasema hivi, teamwork is the ability to work together towards a common vision, the ability to direct individuals' accomplishment towards organizational objectives. It is the fuel that allows common people to attain uncommon results. Kufanya kazi kama timu ni uwezo wa mtu zaidi ya mmoja kukubaliana kufanya kazi kwa pamoja ili kufikia lengo la maono waliokuwa nayo. Kila mmoja anatoa mchango wake kulingana na kipawa na ujuzi alionao kutimiza malengo waliojiwekea. Hiyo ndio teamwork. Na mwingine amesema team maana yake TEAM, maana yake everyone together, everyone achieve more. Kwa pamoja kila mtu anafanikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Kipindi tulicho nacho, wanasiasa wanaungana, makanisa wanaungana, wafanyabiashara wanaungana. Ndio sababu sasa hivi tuna mabaraza, watu wanaungana, tuna CCT watu wameungana, tuna CPCT watu wameungana, tuna TEC watu wameungana. Wana KLPT, ni wakati wa kuunganisha nguvu zetu, si wakati wa maneno, bali wakati wa matendo katika uinjilisti, katika umisheni na katika kupanda makanisa na kutimiza mwito mkuu. Ni wakati wa kuunganisha nguvu zetu.
Wale mlioko mikoani, kama kuna mambo ambayo mnaweza kuyafanya na wakati mwingine hamna mtaji, huku Dar es Salaam au mijini kuna watu wana mitaji, watafuteni, unganeni, fanyeni kazi kwa pamoja na Mungu atakwenda kufanya. Bwana Yesu asifiwe. Naomba niruke, na wengine nafikiri mmeshanisikia hili somo nalifundisha. Tumesema tutafundisha kila siku faida za watu wanaofanya kazi pamoja kama timu. Hayo mengine utachukua pamphlet utasoma. Jambo la kwanza, wanakuwa na mawasiliano kati yao, kila mtu anapata taarifa muhimu kwa wakati. Mnapokuwa timu, mawasiliano yanakuwepo, kila mtu anapata taarifa kwa wakati. Kwa hakuna mtu ambaye anakuwa hana taarifa, wote mna taarifa. Kwenye parish, mchungaji ukiwa na timu na mke wako na familia yako. Mzee pale ametoa mshuhuda akasema wanafanya ushirika mtakatifu kwenye familia. Na najua hata mchungaji Nywage, Profesa Nywage naye wanafanya hivyo hivyo. Wanatengeneza timu ya kifamilia mpaka wanakuwa na ushirika mtakatifu. Kwa tukiwa kama timu lazima tuwe na mawasiliano. Waangalizi, mkipewa taarifa na makao makuu, fikisheni kwa watu wa chini yenu. Bwana Yesu asifiwe. Kama tuna mawasiliano sawa sawa, wasingesimama wale ambao hawajapata nini? Waraka namba 3. Lakini kwa sababu kuna mawasiliano yamekatika, taarifa zinakuja zinabaki jimboni. Nilienda ofisi moja nikakuta maombi ya PAT yamejaa hivi miezi yote. He, mchungaji, haya si ungegawa kwa washirika? Mawasiliano yameenda mpaka pale ya PAT, yamewekwa kabatini. Ubinafsi unakufanya uone kwamba maombi yako wewe ni ya maana sana kuliko ya PAT. Kwa lazima tudumishe mawasiliano. Bwana asifiwe. Tudumishe nini? Mawasiliano. Kuna mtu mmoja ametuletea barua, ina mambo mazuri, lakini haina muhuri wa kiongozi wake wa jimbo. Tumemrudisha. Nenda kwa kiongozi wako wa jimbo, mshirikishe. Ukishamshirikisha, tuletee. Kwa lazima kuwe na mawasiliano kutoka ofisi kuu kuja jimboni, kuja kwenye parish. Yako mambo mengine ya kiuchungaji na kiuongozi tunaweza kumwendea mchungaji moja kwa moja kwenye parish. Hatuzuiliwi. Lakini jimbo lazima lipate taarifa. Bwana asifiwe. Kwenye mafedha, Mama Kaisa ataeleza matatizo tulio nayo ambayo yanavunja mawasiliano, kwamba tuna hela nyingi zinaingia, hatujui zinatoka kwa nani. Hatujui. Benki haijui, sisi hatujui. Maana mtu anaenda kuandika jina lake tu pale, Fanueli Shekihio. Sasa ana churi atajuaje Fanueli Shekihio ni wapi? Kwa mawasiliano maana yake ni mambo yote tunayoyafanya lazima yawe clear. Kama umepeleka fedha benki, julikane kwamba fedha hizi zimetoka Mbozi, jimbo la Mbozi, parish fulani, kwa ajili ya nini, inaeleza pale. Kama matibabu ya profesa, hapo Mungu awabariki sana. Jamani, Mungu awabariki. Maana mnaleta alafu imeandikwa matibabu ya profesa. Na kweli Mungu amefanya. Serikali iliacha kumsponsor, ikatuachia kanisa na familia. Hata sasa fedha ambazo ule mzunguko wa pili, tunamshukuru Mungu kwamba tulipopata tumepeleka sehemu wale waliotuletea, tumepeleka sehemu imelipa pango la mwezi. Kwa mwezi wanalipa milioni 3 pango. Pango tu milioni 3 kwa mwezi. Juzi mmepata taarifa kwamba anatakiwa kufanya skin drafting. Ngozi ikatwe ikabandikwe kwenye kile kidonda. Ule mguu mwingine walikata ngozi wamebandika. Tunatakiwa milioni 3.8, karibu milioni 4. Na fedha nilizopokea awamu hii ya pili ni milioni 4 na kidogo. Wengine hamjaleta. Leteni hizo fedha Tucheze pamoja, mwenzetu atibiwe arudi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa tuwe na mawasiliano, tudumishe mawasiliano. Kuna tatizo lipelekwe jimboni, jimbo lilete makao makuu, wote tuwe na mawasiliano. Kuna shida inatokea huko, tunaambiana. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ni faida mojawapo, watu wakiwa timu hawafichani mambo. Hawafichani nini? Mambo.
Wamefika lakini hawajajiandikisha kwenye meza ya mapokezi. Kwa hiyo hao tutakapokuwa Ana, sijapata uthibitisho. Ana, kama unanisikia, chungulia hapo Ana au Wema wapo. Aha, amen, barikiwe. Basi meza ya mapokezi wapo. Ninakuomba wewe ambaye hujajiandikisha, maana tumekuja wakati tofauti tofauti, unaweza ukatoka nje kidogo ukajiandikisha pale. Bwana asifiwe sana. Baada ya kusema hivyo.